Na uvamizi inaendelea kutanda katika kaunti ya Baringo. Hii ni kufuatia vita vinavyoendelea katika sehemu hizo, huku wizi wa mifugo ukiwa katikati mwa yale yanayosababisha uhasama huo. Kufuatia vita hivi, wakazi wengi wamefurushwa makwao na kuhamia maeneo mengine huku shule zikifungwa. Lameck Aungo na mengi zaidi.
Kufuatia ujambazi na vita ambavyo vinaendelea katika maeneo ya kaunti ya Baringo, wakazi haswa wanawake na watoto wanaendelea kuumia sana. Wengi wa wakazi haswa kutoka maeneo ambayo yameathirika pakubwa wametoroka makwao kwa hofu ya uvamizi. Ni uvamizi ambao unatekelezwa na wezi wa mifugo. Kufuatia wizi wa mifugo na ukame ambao sasa umekumba maeneo haya, wenyeji wanalazimika kula matunda ya msituni yanayojulikana kama ngosiek na sarich ambayo huchemshwa mchana kutwa aghalabu kutuliza makali ya tumbo. Mbunge wa Tiaty William Kamket ameiomba serikali pamoja na mashirika mengine kuleta msaada kwa haraka huku akisema kwamba hali sio salama. Aidha, Kamket anasema kwamba anataka serikali kusitisha operesheni ya polisi inayoendelea katika maeneo hayo na kuondoa vizuizi katika njia ambavyo vimewekwa na polisi ili kuruhusu misaada kufikia wakazi. Hapo awali waziri wa usalama Fred Matiang'i aliweka kafyu katika maeneo hayo ya Baringo kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi ili kudhibiti visa vya uhalifu katika maeneo hayo. Hadi sasa viongozi kutoka maeneo haya wanataka serikali kutafuta suluhu ya kudumu. Lameck Aungo, Look Up TV, Nairobi.
Naam, shukran sana Lameck Aungo kwa taarifa hiyo.